Tuna biashara zetu, tunafanya kazi zetu, tukasikia duru saidio ya chini. Saa bado watu walikuwa na tension sababu ya vile wanasikia duru huku na huku. Saa tukasikia duru hiyo imezidi kuliko zile zingine. Saa tukangoja, tukaona watu bado wanakuja wakiwa na mizigo, wamebebanisha watoto. Saa tukashindwa ni nini. Wakatuambia nyinyi mnakaa hapo mtakutwa. Sasa tukaanza kuwafuata. Si vile tuliwafuata, bado wale wanakuja na bado screaming zinasikika huko. Sasa wakatuambia huko ni kubaya. Si vile tulikuwa hata hatukuwa tumepika lunch. Tuliacha jiko kama inawaka huko, tukafuata watu. Mimi kwanza nilichukua watoto wangu nikafuata watu. Hakuna kitu tulibeba kwa nyumba. Tukafuata watu. Tulienda kanisa moja hapo inaitwa Saint Holy Spirit Catholic Church. Kona ba, I mean hapo kona. Tukakaa huko. Wasiriki wote wakafunguliwa mageti juu zinafungangwa, tukaingia huko. Saa father akatuongelesha akatuambia, mjisaidie huku msikie mkiwa uhuru. Tukapewa marooms tukae na tukaanza tukaambiwa kitchen ndio hiyo tupike tukule. Sasa after hata hatujajitayarisha, kwa gate kukajaa watu wa aina yote na wamejaa kabisa mpaka watchman ikabidi ambiwe na father afungulie wa watu. Vile watu walifunguliwa, within 30 minutes kanisa ilikuwa imejaa hivi watu kila mahali. Kila mahali watu, mpaka father akashindwa atafanya aje. Sasa hata hatukupika sababu tungepikia nani na watu wamejaa. Watu wako sasa disorganized. Ni kutafuta kwa kulala. Kulala hatukulala. Kulala ni chini. Ikiwa ulikuwa na shuka utandike, ikiwa ama utandike juu, lakini tulilala chini. Tulilala hivi hivi. Watoto, wa mama, wazee wote pamoja. Tukakaa huko for 2 days. Vile tulilala kwanza, siku ingine mama Huru, Mama Gena akakuja akasema maziwa yote iko Brookside iletewe watu wale wote wako kwa church. Tukachukua maziwa sisi wote na mikate ikaletwa, hiyo sasa ndio ilikuwa chakula yetu. Sasa tungerudi huko tulitoka kwa nini nyumbani, although watu wengine walikuwa wanarudi na wanarudi kwa church. Sasa wale walikuwa na uoga hawangerudi kama sisi. Tulikaa huko for 3 days. Sasa watu wakaambiwa sasa juu kumekuwa kupora sana, ule ako na kwa pahali ya kwenda aweza toka juu tulikuwa wengi ndani. Wengine wakaenda kwa makwao. Gari zingine zilikuwa zinakuja na huku Central, wakabeba watu wakaenda na wao. Kuna malori zingine zilitumika kubeba watu kote mpaka na huku Nairobi Nakuru huko. Sasa ikabidi wale wako na pesa waende. After kitu 5 days ndio tukaambiwa watu watabadilishwa kwa kanisa wapelekwe huko ASK, hiyo ni Agricultural Showground. Na wale wanataka kwenda nyumbani, kuna gari za kupeleka watu na familia, mtu anatoa 1000, unabebwa na vitu zako na familia yako. Sasa wale hawakukuwa wanaenda huko ACK ama unaenda kule unataka. Sasa mimi sikuenda ACK. Tulipata gari, nilitumiwa 1000 na relatives wangu kutoka huko Nairobi, huko side hizo za Nairobi. Nikachukua gari na watoto wangu tukakuja Nakuru. First station ilikuwa Nakuru. Sasa kufika Nakuru nikaona sitaingia showground ya Nakuru, ikabidi nikuje showground ya Naivasha. Sasa tukapelekwa Naivasha. After 5 years ndio serikali ikaanza kutufikiria, ikatuletea 10,000. 10,000 hii ilikuwa mtu achukue arudi kule alikuwa. Ukiweza urudi kule, ni kama fare. Urudi kule ulikuwa, ikiwa ulikuwa na kwako urudi kwako, ikiwa huna kwako uende waweza kodesha nyumba uanze maisha yako hivyo. Kuna watu walichukua lakini si wote. Sasa walikuwa nataka watu wote wachukue ndio camp iishe. Watu wengine hawakuchukua wakabaki, wale walichukua wakaenda. Ikakuja tena hiyo 10,000. Sasa ile 10,000 ya pili tukachukua sisi, lakini tulikuwa tumegawana groups. Wale watu wakachukua hizo 10,000, wengine walisaidika nazo.
Mimi nilikuwa mmoja wao wa kununua Gilgil. Saa vile tulipata na tukanunua Gilgil, ikabidi tutahamishwa tupelekwe Gilgil. Tukaenda huko na tukasettle huko, na after that tukapewa mashamba. Watu wengine wakapelekwa huko nini? Miti Mingi, wengine wakapelekwa huko Nyandarua County, na wengine wakabaki huko bado. Wengine walipewa shamba lakini walibaki huko bado juu already ilikuwa community subs, juu watu walikuwa wamejenga hizo plots, sasa kama community. Wengine wakakaa huko wakalimia huko mashamba yao wakiwa bado huko, na wengine wakaanza mabiashara huko hiyo nini huko town ya Gilgil, Mai Mahiu huko.
Koth biro, keluru dhok e dala.
Ndio naomba sana juu tension ile inaonekana ni kama yaweza rudisha hiyo vita. Mimi ningeomba sana wana Kenya washikane mikono, wafanye biashara pamoja vile wanafanya saa hizi, na siku hiyo ikifika wasianze vita, wasiwekwe hiyo nini ya kupigana. Hiyo chuki isiwashike, sababu watu ndio wanatumika, wanawekwa chuki, wanatumika. Lakini hawa wakubwa tunapigania na tunapigia kura, wao saa yote wanashikana. Wako na politics mchana, lakini jioni wako pamoja. Kwa hivyo tuerefuke sisi, tujue sisi ni Wakenya na tuko kitu moja, na tusitake na tusitumike.
Keluru dhok e dala.
So nilikuwa camp, nilipromotiwa, nikakuwa na bahati nikapromotiwa, nikaajiriwa na chama ilikuwa inaongoza vitu za IDP inaitwa TJRC. Although ilikuja tena ikaisha, ikabidi nikuje Kiambu County. Nikakaa Naivasha, nikarudi Naivasha bado mambo ya kutafuta tafuta. Vile nilishidiwa na maisha ya Naivasha, sasa nikakuja Kiambu. Vile nimekuja Kiambu, ninafanya nini? Ninafanya kazi za hawking, matunda, kama ile kazi inapatikana ndio ya kudumu maisha. Kusema kweli, vile nilikuwa Eldoret, maisha ilikuwa rahisi sana. Naweza sema ni rahisi sababu maisha ya Eldoret ni rahisi sana. Kuna soko karibu ya kila siku. Nilikuwa nimeajiriwa, sasa sikuwa na stress ati ya kustrain maisha. Nilikuwa nimeajiriwa, watoto wangu walikuwa wanasoma vizuri, juu watu walikuwa academy. Na tena academy za huko ni za bei rahisi. Sasa hakuna mtu ange afford kupeleka watoto academy. Sasa vile tuliaffectiwa, kurudi maisha kama hiyo ilikuwa shida. Juu hata nilikuwa na mtoto wangu alikuwa form 1 by then. Alikuwa anasomea Kitale, Maya House. Unfortunately vile tulipigwa, hakuna kitu tulichukua. Juu already tulipigwa, juu ilikuwa December. Vitu zote ziko shule. Ilipotea hivyo. Saa kurudi kukuja Naivasha, ilibidi arudi shule na lakini alianza tena form 1.
Keluru dhok e dala. To yaye nyithindo gi.
Mimi ningehimiza youths, juu ni wao wanatumika sana saa zile kuna inakaribia ni mipango hiyo ya uchaguzi, ndio wanatumika, wanapewa kitu kidogo kile hata hawezi saidika nayo, na inabidi wafanye fujo ambayo haitawasaidia baadaye. Kama huko vijana ndio walitumika sana. Na sasa juu vijana wamerefushwa na wanasoma through this technology iko saa hizi, najua watakuwa na wale wako na experience ya siku hizo hawezi kubali. Lakini ningewahimiza wasitumike na politicians wowote kuleta vita. Ningewahimiza waungane, washikane kama wote kabila yote, juu Kenya tuko kabila moja, hakuna kabila kabila kabila.